Hata wiki bado. Hata sasa hivi ndo ana wiki 2 si 3 salama kabisa wote.
Mm. Mm.
Sasa sielewi kwa nini.
Yes, ile pressure ya kuona.
Mm. Kwa sijui inatokana na nini.
Mm. Hiyo ni kawaida.
Mm.
Unajua wazungu wao wanawafundisha wanafunzi wao, wanasema damu ya mtu inakuwa na sealed.
Mm.
Ile zile wale virus hawaingii kwenye ile damu, kwa hiyo hawezi kupokea.
Mm.
Kwa hata damu yako na yake ikikutana hawezi kupokea. Hii ndo sayansi yao. Kwa hiyo ni upande wao, lakini upande wetu sisi tafiti yangu mimi ni tabaka.
Mm.
Kuna tabaka haliwezi likapokea, kwa sababu vyanzo vya HIV au vinaozalisha zile mnaziita antibody ambazo zinaonekana hapa ziko aina tatu.
Mm.
Mbaya zaidi ni ya kichwa. Ya kichwa ile sumu yake inapitia kwenye uti wa mgongo, na hawa ndio wana dalili za kupandisha mashetani au kukasirika, kupata stroke.
Mm.
Huyu bwana ukikutana naye ile sumu yake ni mbaya sana. Lakini ukiwa na kifua, ukianza na tatizo la TB, kifua, huwezi kuambukiza mtu.
Mm.
Ukaanza na tatizo la tumbo, kuharisha, kukosa choo, mara unapata choo kama mbuzi,
Mm.
huwezi kumwambukiza mtu. Kwa hiyo tafiti zimetofautiana, wenzetu wanasema hivyo, mi nasema hivyo. Kwa hiyo mgonjwa mtumia dawa atachagua tafiti anayoona nzuri kwake ataifuata. Kwa hiyo na hii inapelekea hata viongozi wa dini kusema wanamtibu mtu HIV inakuwa si sawa.
Mm.
Kuna wakati tu virus wale wanakosa cha kufanya, alafu wanashambuliwa, wanaondoka, kwa sababu hawawezi kuingia kuweza kuendelea kusurvive katika damu.
Eh,
Ndio hiyo sasa, mtu namna hiyo baadaye tunaweza akawa negative bila hata kutumia dawa yoyote.
ndio ndio.
Lakini mbaya zaidi ni yule mtu anakwambia anaanza kukosa usingizi, kichwa kinauma sehemu tofauti tofauti, na kinauma kweli kweli, lakini kichwa kitofautiane, maana kuna kichwa kinapungua, kuna kichwa kinazidi.
Okay.
Kwa lazima ulijue hilo kwanza kabla hujaenda kutafuta ni kichwa cha namna gani.
Mm.
Kijue kwanza kichwa chako kimezidi au kimepungua. Hiyo ndo mbaya katika kuipata na kuitibu vile vile inakuwa si. Na damu yako ikiwa na tabia ya kuzalisha antibody kila mara, ukipima kwenye vile vipimo ambavyo viko hospitali vikiwa feki, lazima itoe positive.
Mm. Mm.
Tatizo la Watanzania wengi, hata wasomi, wewe si engineer, lakini hujakagua kile kipimo ulichopima.
Mm. Ni kweli.
Ndio wasomi wa Tanzania walivyo. Kwa hiyo wasomi wa Tanzania wanachojua wao ni kupinga tu, lakini ukiwauliza research ipi umefanya,
Na ni kwanza kitendo cha kusoma kinakuwa kigumu kwelikweli.
kwa hiyo uliposema tu nikwambia achana na hiyo kitu, sio nilijua nini umefanya.
Mm.
Lakini ukipima, kuna kijana mmoja sikusave namba yake, alinisaidia sana, alileta Unigold real kabisa, ambapo kila kitu chake kiko same.
Mm.
Kwa wagonjwa wote niliwapima wote walikuwa negative, lakini wale wale tukawapima kwenye Unigold zile feki wote wakawa positive. Sasa kosa nilolifanya sikuchukua namba yake.
Eh.
Na mimi nilipojua kama yuko kwenye system nikamwambia wewe sikupi dawa mpaka ulete box. Akaona hana ujanja. Nikamwambia Msigwa, ngoja nikafanye linalowezekana ili nipate dawa, kwa sababu wao siku hizi hata ukimpima mtu kile kipimo kinarudishwa, ndo matakwa ya mfadhili.
Mm.
Anakupa, unataka umrudishie hata vilotumika.
Hizi video zinaenda mbali sana, kwa hiyo wanakerekwa basi tu, hawana la kufanya.
Mm.
Sasa yule kwa sababu alikuwa mgonjwa naye alitembea na mwanamke ambaye kumbe ameathirika.
Eh,
Sasa ile pressure ile ndio na mimi nikanusurikia hapo, nikamwambia bwana, una habari, sikupi dawa mpaka ulete real.
nani
Sasa namba yake yule bwana mkubwa sikuisave
hakuisema na wala hajawahi kukupigia tena.
na hajanipigia. Sasa hiyo ndio changamoto. Ningekuwa nimeisave ningemuita. Hello,
Sawa.
subiri kidogo. Maji unakunywa kiasi gani? Au ndio Iringa hakuna maji?
Ah, bwana anakunywa lita wastani wa lita 4.
Lita 4.
Eh.
Baridi vipi huko kwenu?
Ah, ipo ipo.
Ipo mvua lakini inapiga sana, inapiga.
Mm. Na mbona inapiga eh.
Mahindi vipi huko? Wanalima sana mahindi wale,
Kule wengi walimaji wa mahindi.
wanalima mahindi.
Eh, naona hata
Lakini nakumbuka nilisimama sehemu moja nikakaribishwa mahindi ya kuchoma asubuhi.
eh, naona hata zao nani chakula chao kikuu kule ugali, tofauti na sisi wa Morogoro zao kuu ubwabwa.
Morogoro wali.
Mm.
Morogoro wanalima mpunga.
Eh,
Wanalima sana basi tu.
na kibaya zaidi kule sasa hivi tumeshatawaliwa na Wasukuma.
Wasukuma wako wengi sana, mengi.
Wasukuma wameshachukua maeneo, wazao wameshindwa kuyamiliki, Wasukuma ndio wanamiliki sasa.
Na wanalima kweli.
Mm. Wanajua kwa vile mtu akishatoka kwake utapata anajua nani, lakini sio utalima eka 2 unaona tayari si niko hapo hapa nyumbani.
Sasa bwana,
Mm.
ni miezi 3 sasa. Mimi na wewe
Mm.
tutafutane baada ya miezi 3.
Mitatu.
Kwa sasa hivi unatakiwa unywe dawa mara moja. Mwezi wa kwanza umemaliza, na ukipata vipimo vyako huko wewe njoo navyo.
Mm.
Bahati nzuri kwangu napajua.
Ndio.
Usikurupuke tu, au hata ukienda hospitali ongea na yule daktari kiurafiki, akupe usome vipimo, kwa sababu utajipa mapresha ambayo hayapo.
Mm. Yeah. Kwa
Kwa nini hapa tunapata negative, kwa nini kule inapatikana positive? Ukipata kipimo original, pima popote pale na cross, lazima iwe negative. Kikurupuka tunanunua vipimo vya 3,000 3,000 tu, mtu anapima, vitakupa pressure. Kaja dada mmoja daktari katoka Dodoma.
4,000 bwana nimepima
Haya, sasa wewe una kipimo cha 4,000 kama sota hiyo.
hata hospitali.
Kaja daktari hapo kutoka Dodoma.
Mm.
Huu mwaka wa tatu anasomea, ndio anamaliza mwaka wake wa mwisho. Sasa kuna field kajikosea, kajichoma. Kampima mgonjwa naye akajichoma. Akala dawa zile kwa mwezi, akapima kipimo kimoja ikatoka negative, ile pressure ikashuka.
Ikashuka.
Akanipigia, bwana hivi na hivi, nikamwambia hamna neno. Kakaa, baada ya wiki akapima positive. Ah, ikamchanganya.
Lazima
Akanipigia, bwana kuna habari hizi. Nikamwambia njoo. Katoka hana muda mrefu binti maskini.
lazima.
Sasa ni kuto kuwa na tabia kile unachotaka kukifanya kukijua vizuri. Na tuna tabia ya kipumbavu sana. Yaani mtu akishakuwa daktari basi yeye amekuwa kama nabii, sio manabii ambao wamejazana mjini hapa.
Mm.
Yaani yule aliyotumwa na Mungu kweli, akisema kitu basi wewe unakubali 100%. Hapana, huyu ni binadamu, lazima ufanye research ya kutosha kile unachotaka ukifanya. Usikurupuke tu. Sasa Watanzania wengi hasa wanaosema wameenda shule wahovyo kweli, na ni kwa sababu ya maslahi yao tu, lakini Wangekuwa wanachunguza, si wangeruhusu ujinga au kuendelea.
Mm.
Sasa damu ya mtu mmoja kwenye kipimo cha ugonjwa mmoja, kwa nini itoe majibu mawili?
Tofauti. Ninasema hivi, nasema hivi.
Huyu inasema hivi, tukubali kipi sasa? Makidamu ndio hiyo hiyo, huku inasema huku hivi, huku hivi.
Ndio.
Sasa tukubali kipi? Lakini ni kwa sababu hatutaki kujifunza. Si tukiambiwa tu kitu basi unaweka kichwani na unatembea nacho. Hiyo ndio shida ambayo ilikuwepo. Haya bwana, kwa hiyo mimi na wewe miezi 3. Kwa hiyo kama una kitu huko njoo nacho cha uhakika, usinipigie simu.
Sawa.
Umenunua kitu real, njoo, mimi napatikana hapa, sina pa kwenda, ni hapa na msikitini kwangu pale, sina sehemu tofauti.
Sawa sawa.
Ukinikosa hapa njoo pale utanikuta.
Sawa.
Lakini vitu vya kuokota okota barabarani usinipigie simu.
Sawa sawa.